Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, na kilichotukutanisha hapa mimi nadhani ni Simba Sports Club.
Kweli kabisa.
Leo kwanza nimefarijika, nimekutana na wanachama wakongwe. Nimekutana na mzee wangu Malinyi Nimekutana na bwana Muhindi hapa, nimekutana na mzee wangu hapo Mwaipaya na mama wa Kifimbo wa Simba na kijana wetu hapo nyuma.
kabisa.
Sisi wote hapa ni wanachama na tumechanganya, tuna wanachama wakongwe na wanachama vijana wa sasa. Ila nia yetu ya kuja kuzungumza place hii hapa, kuna maneno tumeyasikia, ila maneno haya yametuumiza, ndio maana tukapigiana simu na kwa mapenzi na mahaba ya klabu yetu tukasema tukutane na sisi tuseme. Ila kilichotukusanyisha hapa kusema kwanza ni hiki, na ili ni tumzungumzie huyu mtu lazima tushushie. Wazee wananiambia tuseme Simba ni
Mo na Mo ni Simba.
Simba ni
Mo na Mo ni Simba.
Simba ni
Mo na Mo ni Simba.
Bila yeye si tusingepata rais, ndio maana tunakunywa.
Asante.
Kwanza nitoe shukrani zangu kwa mwekezaji Mohamed Dewji, mpaka leo katufanya tumekutana familia tukiwa tuna furaha hata kama kuna mechi tunapoteza. Na furaha hii kwa sababu heshima yetu haijafutika bado. Leo tumetoka kwenye nafasi ya chini, tumetoka nafasi ya juu, tumekuja kwenye nafasi ya chini ya tumetoka nafasi ya juu ya chini, leo tumekuja nafasi ya juu. Tumetoka nafasi ya 87 tuko nafasi ya 5. Haya yote kwa sababu ya Mohamed Dewji. Lakini kitu ambacho kilichotusikitisha leo, kuna baadhi ya vijana wa mtaani ambao wanajiita ma influencers sijui, wameitisha kipresi na wamesema wanampa tajiri masaa 72 aiache Simba Sports Club. Hili swala limetusikitisha sana. Na masikitiko haya tukasema ngoja niwapigie wazee wangu akina Mzee Malinyi na watu wengine tuje kushiriki tukemee hili swala lililofanywa na hawa vijana wa mtaani wahuni. Kwa sababu juzi tumemsikia mwenyekiti anasema wanaiongelea Simba wengi ni wahuni. Na leo kweli imedhihirisha wahuni leo wameonekana, wameenda kuzungumza vitu vya ovyo ambavyo havikutegemewa na mtu yoyote wa Simba Sports Club kama anaweza akaviongea hivyo vitu. Lakini lingine, wamefanya press kwa kutumia bani yenye udhamini wa klabu ya Simba wakati kikao chao na press yao haiko kwenye tawi, haiko rasmi, haijulikani na kiongozi yoyote wa Simba, na wameweka bani yenye udhamini ambayo udhamini huo ndio inaifanya Simba iweze kusonga mbele, na udhamini huo mpaka huyo mwekezaji waliosema wanampa masaa 72 na yeye ameshiriki. Wametengeneza bani, wameliweka nyuma. Haya mambo ya bani mimi sipendi niyaongelee sana. Nadhani Simba ina management yake, ina CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Zubeda Sakuru, nadhani hiyo ndo kazi yake. Tunaomba kama tawi la Mpira Pesa na matawi mengine yaliyoshiriki, kuna watu wametoka Temeke kwenye matawi, kuna watu wametoka Kinondoni, kuna watu wametoka Ilala, kuna watu wametoka sehemu tofauti, wamekuja kushiriki kukemea kitendo cha kuweka bani yenye wadhamini wa klabu ya Simba na kikiwa kikao cha kiuni wakiwa hawana kibali. Hili tunamwachia CEO wa klabu ya Simba Bibi Zubeda Sakuru. Na baada ya hilo tukio, nadhani sisi tulikuwa tunaona tu katika mitandao, tukashangazwa na ile swala ambalo watu wamelifanya. Lakini kilichotusikitisha zaidi, wanazungumza zaidi kutaka Mohamed Dewji aondoke, tena wanampa masaa 72. Na hao wanaosema Mohamed Dewji aondoke wameenda kufanya place hii kwenye sehemu ya baa, sijui ya ukumbi, hata haieleweki. Hawa wahuni wakemewe, hawa wahuni ni wabaya, hawa wahuni wanatumika, hawa wahuni wanafanya vitu vya ovyo kwa sababu ya kuathiri mpira wetu. Leo mpira wa Tanzania ndo unabeba bendera katika michezo. Unapoizungumzia Simba Sports Club, ni klabu ambayo inabeba bendera ya nchi kuhakikisha inawakilisha nchi ya Tanzania kwenda kufanya vizuri. Lakini huko huko tunapofanya vizuri, mtu aliyofanya mpaka leo tumekuwa bora ni Mohamed Dewji.
Chini ya kinywaji chake Mo Extra, na ndio maana mpaka leo tunamuimba Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ndo kafanya mabadiliko makubwa katika klabu yetu. Lakini cha kushangaza watu wamechukua bani la klabu, wanaongea vitu vya kihuni, wanaikashifu klabu yetu, wanawakashifu, kila mtu anamkashifu. Leo baada ya tukio lile nimekaa na ndugu zangu tunaangalia kwenye mitandao wanavyozungumza. Tukasema viongozi wa Simba kama kweli CEO yuko serious na klabu yetu kuhusu hili bani waliloweka la wadhamini na kuwachafua wadhamini, tutapata taarifa. Hatujachukua hata dakika 15 taarifa imetoka. Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na management ya klabu ya Simba. Nichukue nafasi hii kumpongeza Bi Zubeda Sakuru, CEO wa klabu ya Simba, anafanya kazi iliyotukuka na kazi iliyonyooka. Tumeona bango lako Bibi Zubeda, umeandika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu kuitisha mkutano na kutoa maneno ya kashfa na kauli zisizo stahiki kwa mwekezaji wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji Mo. Kwanza hapa nasikitika na machungu mno. Unapomtaja Mohamed afu kampa kashfa, hiyo kashfa kwa kusema kweli kama watu wa matawi na kama wanachama klabu ya Simba inatuumiza sana. Ndugu Mohamed Dewji, kwa vitendo hivyo visivyo vya kiungwana havikubaliki. Uongozi wa klabu unatoa pole kwa ndugu Mohamed Dewji. Niwapongeze uongozi wa klabu ya Simba kwa kumpa pole mwekezaji wa klabu ya Simba, kwa kumpa pole mlipa kodi wa nchi ya Tanzania ambaye analipa kodi kila sehemu, kwa kumpa pole mwekezaji ambaye kampuni zake zimeajiri Watanzania wengi kuliko kampuni yoyote kwenye nchi ya Tanzania, kwa kuongelea maneno ya kashfa na kejeli na baadhi ya wahuni wachache. Lakini baada ya kumaliza hapo, aidha uongozi wa klabu ya Simba umeuandikia jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria kwa wote waliohusika katika mkutano ama kula njama za kuhakikisha katika vyombo vya dola na makosa ya kijinai. Baadhi inasikitishwa, bodi inasikitishwa kuwa haitobariki wala kuvumilia mtu yoyote atakayeharibu taswira ya klabu ya Simba kwa namna yoyote. Imetolewa na Cletus Magori, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, klabu ya Simba, namba hizo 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 hizo. Nimpongeze mzee Magori, lakini na uhakika taarifa hii na CEO wa klabu ya Simba anaifahamu, lakini aliyetoa taarifa hii ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba mzee Magori, na yeye ndo anamwakilisha Mohamed Dewji Mo. Nimpongeze mzee Magori na nimwambie mzee Magori, hakuna mwanachama yoyote, hakuna tawi lolote ambao ndo mizizi ya klabu ya Simba itakayempinga Mohamed Dewji Mo kwa vitu alivyotufanyia klabu yetu. Tunampongeza Mohamed, yeye ndo kafanya mpira wetu umekuwa na thamani, yeye ndo kafanya klabu yetu imekuwa na thamani, yeye ndo kapandisha renki ligi ya Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimpongeze mwekezaji na nimwambie mwekezaji Mohamed Dewji, wahuni wachache wasimrudishe nyuma kuipambania klabu yetu. Tuko pamoja na yeye na tutaijenga Simba miongoni mwa kwake yeye na wale wanaitakia mema klabu yetu ya Simba. Tuseme Mo ni Simba,
Simba ni Mo.
Mo ni Simba, Tunaungana na Mohamed Dewji na tunapinga wale majasusi ambao wameitisha mkutano wa haramu leo wakamzungumzia mwekezaji wetu na kusema wanampa masaa 72.
Simba ni Mo.
Sijaelewa masaa 72 yao wanampa wao ikiwa kama nani? Sijaelewa masaa 72 haya wao wanampa wao wakiwa kama kwenye kundi gani, wametoka kwenye matawi gani, au wao wana kadi zao za staili gani? Hawa watu wana Simba, naomba tuwakemee, na hawa watu wako kwa sababu ya maslahi yao.
Na ndio maana leo wanataka kumwondoa mwekezaji, wamepewa kazi maalum na timu ambazo ziko chini yetu, wanataka kukaa juu yetu ili waizofishe Simba. Kuna fungu wametengewa ili hizo timu dhaifu ziende juu yetu, sisi tuzidi kuathirika. Migogoro inayotokea, wao ndo wako kama bata, wanakunya kila sehemu. Leo wanamsifia Shabani, kesho Shabani hafai. Leo wanamsifia Malinyi, kesho Malinyi hafai. Kesho wanamsifia huyu, kesho hafai. Hawa watu wana Simba, kila tutakapowaona, kila tutakapowasikia, kila tutakapoona posti zao kwenye mitandao, hawa watu ndo maadui namba moja kwenye klabu ya Simba. Hawa watu ndio sumu namba moja kwenye klabu ya Simba. Hawa ndo watu ambao wanataka kushusha logo ya klabu ya Simba na kupandisha logo ya klabu nyingine. Hawa watu wanatumika. Naomba tuwe na tahadhari nao, ila tumtoe hofu, ila tumuondoe hofu, ila tumwambie Mohamed Dewji asihofu na wala asiwe na pressure. Simba ni Mo na Mo ni Simba. Simba ni Mo, Nadhani kuna wenzangu wengine wanataka kuzungumza, ila mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa nakemea kitendo cha wahuni hao kufanya press ile.
Mo ni Simba.
Mwenye namba 0585 Shabani Ali Simba Sports Club. Hiyo ndo kadi namba yangu, na mimi mwanachama halali ya Simba Sports Club, na ninakemea kitendo hiko. Karibuni sana ndugu zangu wengine, mtoe mawazo yenu.